Alhamdulillah, lakini twapendelea mgeni wetu leo just akomenti tu ameona nini hapa, na pengine message yake itafika kila pengine kwa taufiki yake, kila mtaa iwe itafanyika mambo kama haya, itakuwa yeye kazi tena ya kutizama vijana wa mapanga itakuwa haiko tena. Kwa hivyo namuomba dakika tu azungumze haya ambayo ameyaona tu leo. Tafadhali Sheikh Ali. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Elders and vijana wangu, hamujambo wote. Alhamdulillah, Sheikh, nimeona different environment altogether kuliko ile environment ambayo tulikuwa tunasema.
Mashaallah.
So inshallah.
Takbir.
Amaliza. Maliza.
Takbir.
Allahu Akbar. Amin. Allahu Akbar. Kwa hakika mimi kwa majina naitwa Ali Nuno, Ali Nuno Dubat. Mimi ni Regional Police Commander wa Coast Region.
Hii kwa sultani. Hii.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah, Allahu Akbar,
Thank you. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Elders and senior citizens around here, my brothers and who are here, vijana wangu, hamjambo wote. Kwa majina naitwa Ali Nuno, Ali Nuno ni Regional Police Commander Coast. Na ile environment, Sheikh, ile swali umeniuliza nimefurahi sana leo. It is a very big pleasure and honor to be here because ile ilmu inaendelea hapa, taalimu ile inaendelea hapa, kwa hakika ni kitu ambaye inafurahisha sana.
Jazakallah.
Allah awazidishie na mnafanya kazi nzuri, muendelee na hiyo. Alhamdulillah. Nikiongea na vijana wangu, alhamdulillah, sisi ni Waislamu kitu ya kwanza, na kila dakika tunatosha kushukuru Allah kwa sababu Allah alituumba wakati wa kwanza alituumba akawa ametuchagua akatuumba sisi kwa binadamu, na hiyo ni neema kubwa sana. Baada ya hiyo Allah, baada ya kuumba sisi kwa wanyama, Allah akatuumba sasa sisi kwa binadamu, and then Allah akatuchagua sisi kwa ummatul Muhammad, umma bora zaidi. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa the last prophet, he is the post prophet, and the ummah is the last ummah, and therefore it is also the best ummah. Na hakuna nabii ingine ataingia janna isipokuwa mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam aingie. Hakuna umma pia itaingia janna mpaka ummatul Muhammad iingie. So hiyo peke yake is neema kubwa sana. Kwa hakika ndugu zangu na vijana wangu, alhamdulillah, we are in a growing world. Tuko na ulimwengu ambaye which is evolving every now and then. And this world has got its own challenges and opportunities. When we encounter those challenges, Allah says, Inna ma'al usri, in every hardship there is an ease. Usione ile hali yako ile ufukara ile unaishi ama ile hali ngumu ile uko naye, kati hiyo hali tu kuna neema pale ndani Allah amekuwekea, hata kama ni neema tu, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah is a big neema. Kufaulu kwetu hapa dunia na akhira, Allah aliweka juu ya hiyo kalima, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hakika mwenye atachukua hiyo kalima, mwenye atachukua hiyo kalima na ishi na hiyo kalima na afanye ile ama hiyo kalima imeamrisha na aepuke ile hiyo kalima imeepusha imeharamisha, huyo itakuwa mwenye kufaulu hapa dunia na kesho akhira. Kwa hakika, my sons, we are Muslims and Islam, we have traditions and values. Compassion, justice, peace are some of the traditions inclined in Islam. Kwa hakika, every person has got worth. And once you have that worth, then you are full of potentials. Full of potentials.
Therefore, you should realize your potentials. I will give you an example of a farmer, a poultry farmer, ambaye ameenda nje ile hali ya kuzunguka akapata the egg of an eagle. And because he's a poultry farmer, akakuja kwa mahali kuku yake ilikuwa inalalia mayai 9, akaongeza ile mayai moja, zote ikatoka mayai, ikawa hatched. All of them were hatched. And out of all, ujue vifaranga ya kuku ni ngapi? Ni ngapi? 9. Na there is an eaglet there. So wakati eagle inakuja inataka kunyanya hiyo the chicks, hii mama ana protect, ana protect, ana protect. When they grew up, the eaglet ikasema, Allah is biased. Why should he give some birds that potential to go and even explore the space, scan everywhere? Na wengine tumedhulumiwa kama sisi tunabaki hapo hapo kwa hiyo environment. Least did it know that it was full of potentials and it was a member of the eagle family. Men, I'm telling you, you are all members of an eagle family.
Takbir.
You are full of potentials. Therefore, msikubali that the environment it determine your life. No, it is you who should plan your life, have the focus, and to determine whom you want to be in the society, where you want to go in the society. Isiwe muona tumelelewa ile environment ya majengo na sisi tu tunabaki pale majengo. You are full of potentials. Kwa hakika, this world is full of challenges, I said. Na hiyo challenges yote, there is an ease in it. We are in a world where there is a lot of crime. The whole society imeisha. There is issue of drugs, organized criminal gangs, issue of terror. Therefore, what I will advise you are this. One, stay with the influencers in the society and the good friends. Choose your friends. Then be conscious of teams or groups or individuals with a negative ideologies. Keep away from them. Pursue your education, learn, scan the environment for opportunities. Opportunities are everywhere. Go for them. Kuna wazee hapa, choose them as your role model. They will give you the guidance. They will show you the path to follow. You will not, hamutapotea. As you stay, please be mindful of your safety and security. Be mindful of your safety and security and the security of your brother and sister. Ujue mahali utakuwa wakati gani na ni nani uko naye. Uwe umejua hiyo. Ujichunge na uchunge huyo mwenzako. Then pia nimesema there are those people whom you can rely for support. You have your rights as children, right to education, right to protection. Also, you have responsibilities as a child. Your responsibility is to ensure the solidarity and the unity of the family as the basic unit. Then the society and the community. Vile mnaweza ungana kisociety na mulete maendeleo. Ile fikra ikuwe nayo. Kwa hakika watoto wangu nawapenda, na shekhe, nimeona maajabu leo baba, nimefurahia sana na wapongeza, muendelee hivyo hivyo.
Jazakallah khair.
Last niliuliza swali na ndugu yangu hapa, ile alikuwa nani? Yule alikuwa hapa. Ile kijana aliniambia ati nimepeana shoot to kill order.
Huyu Secretary General.
Secretary General. Kwa hakika hakuna mahali Ali Nuno amepeana amri ya shoot to kill. That's the issue ya media na press and the human rights activists. I respect the law. I respect the human life and dignity. What I said is that we will use necessary and reasonable force.
Takbir.
And I said where this person is striking any member of our society, With a dangerous or offensive weapon, which is likely to cause a death, I will not hesitate to use the firearm. I will use my firearm justifiably. That's what I said. And I told my officers that they should use their firearm to protect their own life and the life of Kenyans. And I have no regrets. Still, that is my position. I know the degree that I have to use the degree of force must be determined by the degree of necessity, legality, proportionality, and accountability. I know that. But where the law allows me to use my firearm, I will not hesitate to use it. Nitatumia kwa kuchunga, nimepewa hiyo bunduki kuchunga mwananchi. Kwa hivyo nitachunga hiyo bunduki na wananchi.
Takbir!
I have never given a shoot to kill order. That's a wrong statement that never came from your regional commander. Sijui kama imeeleweka. Au vile kijana wangu umeelewa? Sheikh, umeelewa? Yes. Usalama ni yangu. So what I said is that I will use the firearm when I'm justified, allowed by law to use it. And I will not hesitate to use that firearm to protect the life of Kenyans and my own life.
Nyoka, ukimwona nyoka ataka kukuuma, dawa yake nini?
That.
Kumuua nyoka. Ataka kukuua wewe, anza wewe. That's what he means.
So nashukuru sana Sheikh. Mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara hapa, tutaendesha na nyinyi hii kipindi na hii classes, na nimeshukuru. It is an eye opener for me. Na inshallah I will be coming from time to time. Thank you, sir. Thank you, Sheikh.
Mashallah, jazakallahu khair. Tunakuomba kabla hujakaa vizuri, kuna zawadi ambao iko chini, kuna zawadi ambao tumekuandalia rasmi hapa ya Mandhry, ya kutoka kwa Mandhry Motivational Class. Tunamwomba Sultan Omar Sharif aje hapa, pia vile vile Deputy Commissioner, former Deputy Commissioner wa polisi Sheikh Saleh Slim, na mzee wetu alotushika hatuati Meja Lieutenant Major General Badi aje hapa mbele tumkabidhi mgeni wetu zawadi rasmi siku kama ya leo, na the right hand wake Anwar Al-Amudi, tujeni hapa mbele kwa pamoja. Nafasi ni ndogo, lakini tungewaita Sheikh, tutambua Sheikh Badr uko hapa, Munir Thabit yuko hapa, Kibwana yuko hapa, lakini kwa sababu ya nafasi ni ndogo, mtatuelea radhi Dr. Professor Abdullah Khair, mtatuelea radhi Sheikh Ali Kah, mtatuelea radhi, nafasi ni ndogo. Hawa watatuwakilisha inshallah. Sheikh Athman uko pale. Takbir, takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir. Jazakumullahu khair. Tungeomba kuwajulisha kwamba hii saa is not made from Japan, lakini ukiangalia utasema imetoka Japan. Hii ni imetoka katika Madrasatul Mandhry Carpentry Project. Sisi tuna project mbalimbali, tuna hii Mandhry Motivation, tuko na Madrasatul Mandhry, hapo juu kuna madrasa pia. Vile vile tuko na Mandhry Sewing Project ambao ni akina mama na wasichana. As soon tutaweza kuianzisha, kila kitu kiko tayari. Pia vile vile tuko na Mandhry Waqf Project. Nafikiri wote walioko hapa wanatambua hizi harakati zetu. Tuna jengo liko pale eneo la Utange, tushalianza kulijenga, tushamimina ghorofa ya kwanza, hivi twaendelea kumimina ghorofa ya pili hadi ghorofa ya nne, ambalo hilo jengo litasimamia hizi projekti zetu zote. Hizi zawadi mnazoziona hapa, inshallah taala tutakuwa twajitegemea wenyewe. Madrasa walimu, tuko na walimu 7, itakuwa inshallah hilo jengo litasimamia walimu.
Sewing project, hilo jengo likikamilika litasimamia walimu na kila material zinazotakikana katika sewing project. Pia vile vile tuko na Madrasatul Mandhry Carpentry Project. Sasa hii ni material iliyotoka katika Madrasatul Mandhry Carpentry Project. Shukran wa jazakumullahu khair. Tafadhali tumkaribishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo sio siku yangu ya kuongea. Mimi.